Kinataka siku zote akishibi, nacho hicho ni kuzimu au ni makaburi. Kila siku yanapokea, kila siku yanapokea, hayashibi, lakini vingine vinashiba. Sasa kila mmoja anahitaji mrejesho. Mungu anahitaji mrejesho. Amekubariki, kile alichokubariki kikoje? Kimeleta mafanikio gani? Akishaona ndio anaachilia. Ndio maana unaona pale kwa Yesu akatoa mfano kwamba bosi mmoja, bwana mmoja alikuwa na watumwa wake, lakini akataka kusafiri kwenda mbali. Akawaita watumwa wale watatu. Mmoja akampa talanta 5, mwingine akampa talanta ngapi? 2, mwingine akampa talanta 1. Akaenda. Huyu aliyepewa talanta 5 akaiweka kwa wafanya biashara watoao riba, yani akawekeza. Na huyu wa 2 akafanya hivyo hivyo. Yule wa 1 akaifukia chini. Sasa alipokuja bwana wao amewaita sasa, anataka mahesabu. Yule wa 5 anasema, ulinipa 5, ninazo 5 zingine. Anasema, vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa utawekwa juu ya mengi. Yaani hiki nilichokupa kilikuwa ni kidogo, kwamba sasa unastahili uongezewe maradufu, kwamba nilikupa kidogo kama kukupima, nimeona unatosha viwango, sasa nakupa kingine. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa utawekwa juu ya mengi. Akaja wa mbili naye, ulinipa 2, tazama zingine 2. Vema mtumwa mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa unawekwa juu ya mengi. Kaja mwingine, oh Bwana, nilijua wewe ni mtu mgumu sana, unavuna usipopanda, unakusanya usipopanda. Sasa ulinipa 1, tazama iliyo ya kwako hii hapa, hii hapa. Ambia, mtumwa mlegevu, ovyo, ulijua navuna nisipopanda, kwa nini hukuiweka kwa watoao riba? Kwa nini? Kaambia sasa, mnyang'anyeni hiyo alionayo, mpeni yule mwenye 5. Na ikaambiwa kwamba ambaye hana kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Tupeni huko nje kuliko na kilio na kusaga meno. Akatupwa nje kwa sababu hakujua.